Rayvanny na Paula. Wewe ukiwa ni mmoja wa familia ya WCB, unatuwekaje kwenye hilo?
Mimi kwa upande wangu niseme tu wazi, Rayvanny ni mtu mzima. Yule Paula watu wanasema ni mtoto lakini ni mtu mzima. Au sio bwana, alishavuka miaka 19 anaenda sio miaka 18. Tayari ni mtu ambaye tayari ana mihemko tayari. Na hiyo huwezi kumzuia. Mtamzuia kwa Rayvanny atatafuta chocho lingine kwa sababu tayari au sio bwana, nanga ishapaa. Au sio bwana. Sasa mtakuwa mnazuia, ni bora hata ungemwacha kwa Rayvanny ambaye ni star na mahela na kila kitu. Sababu Rayvanny ni wa pili kwa digital platform Tanzania. Kwa mwezi uliopita amelipwa milioni 90, sio dola 45,000, karibia milioni 90 na kitu. Bora mngemwacha hapa, vinginevyo mtamkuta ameshajitumkiza sehemu kwa muuza mitumba, au sio bwana, atakuwa anakuja anarudi kwa mama yake ananuka mitumba.
Lakini Baba Levo, leo kwenye Instagram yako umeposti watoto wako, ulikuwa unawawekea mapozi ya kupiga picha. Ukasema kwamba unawatengenezea mazingira wasije kuwa wakina Paula wa baadaye. Kuna mtu alikuja kucomment kwenye Instagram akasema, Baba Levo, na wewe una watoto watakuja kufanya kubwa zaidi ambayo pia amewafanya Paula muda sio mrefu. Uone kwamba itakuwa unawatengenezea mazingira mabaya watoto wako.
Na watoto wangu siwatengenezee mazingira mabaya. Watoto wangu ni watoto wa kishua. Watoto wangu ni tofauti na Paula. Leo lazima ulijue. Wale ni watoto wa kishua.
Tofauti gani?
Kwa baba yao sasa. Nguvu zangu zote unavyoona hivi, nakubali kutukanwa, nakubali kushambuliwa na kila kitu. Nguvu zangu zote nimeweka kwa watoto wangu. Wale watoto wanaishi kama yai. Au sababu hawazululi, hawafanyi chochote, wakimaliza kufanya homework wanakaa wanaangalia katuni. Nimewanunulia TV ni kubwa, nilienda kuangalia kwa Diamond ile nchi sijui 80 na ngapi. Na mimi nikajipiga piga na mimi nikaweka pale ye. Katuni wakiangalia Tom and Jerry, wakimaliza ni kulala. Asubuhi gari ishafika pale kuwachukua school bus shule. Wale ni watoto wa kishua, hawawezi kuwa kama Paula. Au sio bwana? Paula naona alipata mhaho hapa katikati baada ya kuonekana mzee na mama.
Lakini mtoto wa kaka yako, mtoto wa majani ujue.
Si ndio nasema baada ya mama kuna nili Majani mwenyewe alishasemaga kwamba bwana kuhusu Paula nimenyanyua mikono. Lawama zote apelekewe mama yake. Wanawake wanang'anyaga wakalee watoto. Vitu ambavyo hawaviwezi jamani. Ndio maana sisi wengine tumewanyang'anya wanawake zetu wote watoto wetu. Tunakaa nao wenyewe ili kuwapa muangalizo mzuri. Au sio bwana? Kwa mimi kwa upande wangu kuhusiana na issue ya Ray na Paula, au sio bwana? Mimi nadhani tulikuwa tunapaswa tubariki waoane. Mbona hapa waoane.